Baba. Tunajinyenyekeza mfalme, jina lako likaweze kuinuliwa juu, mfalme wa falme. Hakuna zaidi yako Jehova Jire. Tukulinganisha na nini mfalme wa falme? Tukulinganisha na nani Mungu shetu mbinguni? Hakuna kulinganisha na wewe mfalme wetu, hakuna kulinganishwa na nguvu zako mfalme wa ajabu. Mungu wa ajabu, hakuna kama wewe. Asante mfalme kuweza kusikia maombi yetu, mfalme wa ajabu. Asante mfalme kuweza kututetea katika maisha yetu Baba. Asante mfalme kuweza kutuinua mfalme, kwa sababu hakuna kama wewe Baba. Mungu wa ajabu, tunakuja mbele zako Baba, tunakuomba mfalme uweze kututetea mfalme katika vita vya ulimwengu, mfalme ukaweze kututetea Baba. Tunajua mfalme wewe ni jemedari wa vita mfalme. Mungu wa ajabu, katupigania vita vya ulimwengu mfalme, katupigania mfalme vita vya ulimwengu Mungu ishiye juu mbinguni. Ni kwa sababu wewe ni muweza, ni kwa sababu wewe ni muweza. Tunakutegemea mfalme. Ulisema mfalme akutegemea Jehova atakuwa salama Baba. Tunakutegemea mfalme ili tuwe salama Baba. Tunajikabidhi mikononi mwako ili tuwe salama mfalme. Tunanyenyekea miguuni pako ili tuwe salama mfalme. Tunaleta mioyo yetu mbele zako mfalme ukaweza kututetea Baba. Tunaleta mioyo yetu mbele zako mfalme ukaweza kutuinua mfalme wa falme. Asante Mungu unaweza. Asante Ebeneza kwa uweza wako. Asante Ebeneza kwa nguvu zako Baba. Wacha nguvu zako zikatutawale mfalme. Wacha nguvu zako zikatutawale Ebeneza. Wacha moto wako Roho Mtakatifu katawale madhabahu haya Baba. Wacha nguvu zako za Roho Mtakatifu zikatawale madhabahu haya Baba. Wacha moto wako mfalme ukatawale katika nyumba hii Baba. Wacha siku ya leo mfalme watu waweze kukuona wewe. Wacha siku ya leo mfalme watu waweze kukuona Baba. Wacha siku ya leo watu waweze kutana miujiza yao mfalme wa ajabu. Wakutanishe mfalme na muujiza wao Mungu ishie juu mbinguni. Wakutanishe mfalme na muujiza wao Bwana wa mabwana. Wakutanishe mfalme na muujiza wao Mungu ishie juu mbinguni. Ni kwa sababu hakuna kama wewe mfalme. Ni kwa sababu hakuna zaidi yako Baba. Tunakabidhi mfalme na mababa zetu mikononi mwako Baba. Mungu wa ajabu, wewe ndiye kiongozi Mungu ishie juu mbinguni. Wewe ndiye kiongozi mwema mfalme wa falme. Mungu wa ajabu, ongoza mababa zetu mfalme wa ajabu. Ongoza mfalme tutokako hata kule nyumbani Baba. Mungu wa ajabu, barikisha zile yale maboma Mungu ishie juu mbinguni. Ng'oa vyote ambavyo si vyako mfalme kule nyumbani Baba. Mungu wa ajabu, tengeneza mfalme chote kilichoharibika mfalme kule nyumbani mfalme wa ajabu. Mungu wa ajabu, hakuna zaidi yako Baba. Hata watoto wetu mfalme tunawakabidhisha mikononi mwako Mungu ishie juu mbinguni. Mfalme wa ajabu, kaweza kuwatetea Baba. Ona ulimwengu mfalme ni ulimwengu ambao umeteketea Baba. Ulimwengu mfalme ni ulimwengu ambao umeharibika Mungu wa ajabu. Tunafunika watoto wetu mfalme kwa damu ya Roho Mtakatifu. Tunafunika watoto wetu mfalme kwa nguvu zako Baba. Tunaweka mfalme katika bawa zako Mungu ishie juu mbinguni. Ukaweza mfalme kuwatetea mfalme wa ajabu. Ukaweza mfalme kuwaongoza Mungu ishie juu mbinguni. Ni kwa sababu mfalme wewe ni kiongozi mwema. Ni kwa sababu mfalme wewe ni kiongozi mwema Baba. Hautatupotosha kamwe Baba. Hautaacha tuangamie mfalme wa ajabu. Hautaacha tuhangaike Mungu ishie juu mbinguni. Kawatetee mfalme wa ajabu. Mungu wa ajabu, watoto wetu mfalme wawe furaha katika maisha yetu Baba. Tunakataa mfalme watoto wetu mfalme kuwa vilio kwa maisha yetu Baba. Tunakataa mfalme watoto wetu mfalme kuwa mateso mfalme katika mioyo yetu Baba. Tunakataa watoto wetu mfalme kuwa machozi katika maisha yetu Baba. Watoto mfalme ulitupa kama baraka Mungu wa ajabu. Wacha wawe baraka mfalme kwa maisha yetu Baba. Wacha wawe baraka mfalme kwa nyumba zetu mfalme. Wacha wawe baraka mfalme kwa nyumba zetu Mungu ishie juu mbinguni. Hakuna kama wewe mfalme wa ajabu. Hakuna kama wewe Mungu unayeishi Baba. Hakuna kama wewe Mungu unayeishi. Uinuliwe mfalme wa ajabu. Tunakusujudia ni kwa sababu unaweza. Tunaliitia jina lako mfalme ni kwa sababu unaweza. Tunaliitia jina lako ni kwa sababu hakuna kama wewe. Pokea utukufu mfalme ni kwa sababu wewe ni muweza. Wewe ni muweza mfalme ndani ya maisha yetu. Wewe ni muweza mfalme ndani ya jamii zetu. Wewe ni muweza mfalme ndani ya nyumba hii Baba. Wewe ni muweza mfalme kwa madhabahu haya Jehova. Katuwezeshe mfalme, tukaenende mfalme jinsi upendavyo, tukaenende mfalme jinsi upendavyo Baba. Tunakataa kujiongoza mfalme sisi wenyewe, tukaongozwe na wewe Mungu ishie juu mbinguni. Hakuna mfalme kama wewe, hakuna kiongozi mwema zaidi yako Baba. Ongoza kila jambo ambalo litatendeka mahali hapa Baba. Ongoza kila jambo za siku ya leo Baba. Ongoza kila kitu mfalme siku ya leo mfalme. Sisi mfalme katutumie tu kama vyombo Mungu ishie juu mbinguni. Katutumie tu mfalme kama vyombo mfalme wa ajabu. Katutumie tu mfalme kama vyombo Ebeneza. Mungu ajabu, kila jambo liweze kutoka Ishiye juu mbinguni, katutakase Ebeneza, katuinue mfalme wa falme, katutakase Mungu ishiye juu mbinguni, katuinue mfalme wa falme. Ni kwa sababu ni wewe tu unaweza. Hakuna kama wewe mfalme wa falme, hakuna kama wewe Mungu. Unastahili, unastahili sifa na utukufu Mungu ishiye juu mbinguni. Hakuna zaidi yako Ebeneza. Pokea utukufu na sifa mfalme. Unaweza Mungu ishiye juu mbinguni. Asante mfalme wa falme. Naomba praise and worship karibie mbele. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe. Oh, ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Mwanzilishi wa maisha yangu ni nani?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Najua Bwana atatenda, ye. Najua Bwana atatenda, ye. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, ye.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda,
Atatenda, hata kama itachukua muda.
Najua Bwana atatenda.
Oh, najua Bwana atatenda, eh. Najua Bwana atatenda, eh. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, eh.
Najua Bwana atatenda,
Oh, najua Bwana
atatenda,
hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua huyu Bwana atatenda, eh. Najua huyu Yesu atatenda, eh. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, eh.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, eh. Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Kwa maisha yako atatenda, eh. Kwa watoto wako atatenda, eh. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Atatenda, Najua huyu Yesu atafanya, eh. Umtegemee atatenda, eh. Hata kama itachukua muda, na imani naye atatenda, eh.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Kwa maisha yangu ametenda, eh. Kwa maisha yangu atatenda, eh. Hata kama itachukua muda, mwamini.
Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda.
Mwamini Bwana atatenda, mtegemee yeye atatenda, hata kama itachukua muda. Mwamini Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda.
Oh, najua Yawe atafanya, najua Mwokozi atatenda, hata kama itachukua muda. Mwamini Baba atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda.
Mfuate Bwana atatenda, umuamini Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naenda kumkaribisha mwalimu wetu mahali hapa aweze kutufunza. Nataka tumpigie mwalimu wetu makofi. Mkaribishe kama vile wewe unatamani kukaribishwa siku nyingine. Tumkaribisha dada yetu Phoebe. Anza kutufunza siku ya leo. Tumpigie Phoebe makofi. Makofi na unatamani kupigiwa hata wewe siku nyingine. Jamani, hiyo ndio makofi unatamani kupigiwa. Phoebe usikuje, simama hapo kupigia makofi vizuri. Karibisheni Phoebe vizuri.
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Salama. I greet your neighbor for me. Julie hali. Ulize ameamkaje, kujaribu kwaje. Tukishamaliza naona mko na furaha huku leo. Hata kama kuna baridi, mko na furaha. Okay, mnaweza keti. So sikuwa nimejipanga sana, but yenye imekuja imekuja asubuhi, tawafunza tu hiyo. Chukueni notebook na Bible. So nataka muandike hii kwa sababu nilikosa subtopic yake. You cannot be whom God intended. You cannot be whom God intended when you are not in the state that God created you to be in. You cannot be whom God intended when you are not in the state that God created you to be in. So mi nikifafanua nilifafanua hivi. When God wanted to create fish, God spoke to the sea. When God wanted to create trees, he spoke to the earth. But when he wanted to create us, he spoke to himself. This comes from the book of Genesis 1:26 to 31. Mwenye anaweza fungua anaweza nisomea.
Genesis 1 verse 26 31. Anyone mwenye ameipata hiyo verse? Okay, because of time acha nisome. Inasema, "And God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth." So hii hapo kwa Genesis 1:26 to 31, hapo ndo kwenye God alispeak to himself na akasema anataka ku create man out of his own likeness, out of his own image. So when you take fish out of water, itakufa, si ndio? Na ukichukua tree out of the soil bado itadie kwa sababu roots zake haziko uploaded to the ground. Likewise, in the same way, ukichukua the life of man, when man is disconnected from God, he also dies. So God is our natural environment. God is our movement. We live in God. And whereby we were created to live in his presence. That's why he creates out of his own image. So wewe hivyo venye umekaa hapo as a youth, are you who God intended you to be? Because God hawezi kukutumia kama venye alikuumba si venye uko. God anataka kuweka mtu mwingine in a certain situation. Hautaki kufika hapo kwa sababu wewe bado uko kwa mambo za dunia. Someone anaweza kuwa minister, mtu mwingine anafaa kuwa CEO, but you cannot be there because you are not who God intended you to be. Bado uko kwa, wewe unataka kukuwa salonist. Maybe God hataki ukuwe salonist, anataka ukuwe mtu wa supermarket, manager in something, unafanya kitu kubwa. Then as youth tunafaa kujifunza kuomba na vitu ziko na weight in the spirit. Tusipeleke vitu ndogo ndogo, oh my boyfriend has left me, oh sijui I want that woman to hammer in our plot. Hizo ni vitu ndogo ndogo kwa weight in the spirit. Unafaa kupeleka vitu kubwa kubwa. Kuna mtu mwingine akikaa mahali anasema God, I need that island. God, I need that nation to be mine. So tunafaa kujifunza as youths, tupeleke vitu kubwa kubwa in the spiritual realm. So, another thing hapa nitaongelea ni Holy Spirit. When we are without God, we do not have the Holy Spirit. And without the Holy Spirit, hatuwezi discern, hatuwezi kuwa na that wisdom, kujua what's wrong, what's right. So, when we don't have the Holy Spirit, tuna adapt a sinful state as youth. Kama tuna Holy Spirit, tuta adapt that sinful state. Na after tusha adapt, adaptation ni ile kitu iko ndani yako, so ni daily routine. Na utakuja kukuwa comfortable inside it. That sinful state utakuwa comfortable inside it. Sasa hapo utaget comfortable in praying less. Hiyo itakuwa number one. Maombi itakuwa inakushtua sana. Yaani wewe unasikia morning glory, although mimi sikujangi. Lakini itakuwa inakupa stress. Wewe uko hapa karibu, unasikia hadi asubuhi. Watu wanaomba, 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 but wewe hiyo ni like heri tulale. Another thing utakuwa comfortable in ni praising less. Hutaki kunuka jasho. Wewe watu wanasema praise the Lord, tukatike, twende hivi, twende hivi. Uko tu hapa. Yaani spot yako ni ile ile tu. Hapa tu usongi. So when we don't have the Holy Spirit, tuna adapt a sinful state which tunakuwa comfortable in it, yenye hata haitupei stress, haitusumbui. Alafu bado utakuwa comfortable with being more selfish na more self-centered. Hutaki kushare vitu zako na watu wengine. So as youth bado, let's train ourselves to gain that Holy Spirit. Wacha God akuwe ndani yetu. Wacha God atufanye venye yeye anataka. Si mnasikianga hiyo wimbo ya nifinyange? Akuumbe venye yeye anataka, si venye unataka. So mimi hiyo ndo topic peke yake nilikuwa nayo leo asubuhi. I hope mmekuwa blessed. Thank you.
Bwana asifiwe. Mpigie Phoebe makofi mazuri.
Praise and worship.
Mikono, nataka kumkaribisha mnenaji. Pasha mikono moto bwana. Nataka tupige moja mpaka tatu. Tukipiga sema one, mbili. Haya, pasha mikono moto. Moja, mbili, tatu. Karibu dada wetu. Pigeni makofi mpaka venye atafika hapa.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza keti. So, kwa wasionijua, kwa majina naitwa Erica Valerie Wangera wa God's Kingdom Seekers Mowlem, na nashukuru Mungu kwa fursa hii kusimama mbele zenyu. I don't take it for granted. Amen. So I'm just going to go straight to the Word of God. And I want to talk briefly about a topic called Ways of Living Right with God. Ways of living right with God. So for those who are writing, wale wanaandika, and just write our theme, Ways of Living Right with God. Praise God. Now, mimi sihubiri, mimi nafunza. I do most of teaching, I don't preach. So I'll be asking some questions. Answer. You can just raise your hand and answer the question. Hallelujah. Now, when we talk about living right with God, the first thing that should come in mind is that what we're talking about here is Christianity. Hallelujah.
Amen.
And the moment one comes in front of the altar and says that, now I want to become a Christian, I want to start living in a way that pleases God, I want to walk with God, that is the moment now you have to look for means, look for ways, look for the things that you're supposed to do in order to live in a way that is going to please God. Hallelujah. Now, kindly turn with me in the book of Romans. Romans chapter 7. And I will read from verse 14. Romans chapter 7 from verse 14. And it says, "We know that the law is spiritual, but I am unspiritual, sold as a slave in sin. I do not understand what I do, for what I want to do, I do not do. But what I hate, I do. And if I do what I do not want to do, I agree that the law is good. As it is, it is no longer I myself who do it, but it is sin living in me. For I know that good itself does not dwell in me, that is in my sinful nature. For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out. For I do not do the good I want to do, but the evil I do not want to do, this is what I keep doing. Now, if I do what I do not want to do, it is no longer I who do it, but it is sin living in me that does it. So I find this law at work. Although I want to do good, evil is right there with me. For in my inner being, I delight in God's law. But I see another law at work in me, waging war against the law of my mind and making me a prisoner of law of sin at work within me." Hallelujah.
So now, first, before a person becomes a Christian, there is this sinful nature that has been controlling your life. There is these things that you have been doing. There, maybe you're a person who has been lying all your life. Then you come to the realization that whatever I'm doing, it is sin that is living in me. Now, what can I do in order for this sin to leave me? I don't want to I don't want to keep on living by the law. I want to live by what the word of God says. Hallelujah. Now, when you come to this realization, number one, you will confess. So we have said the ways of living right with God. Number one, confession. At most times, we as Christians want to do the correct thing, but we find ourselves doing the wrong thing, and it displeases God. It causes us to drift away from God. You find yourself, you want to do something in the spiritual realm, but you're not connecting. Why? Because of that sinful nature that you are yet to confess. Now, immediately you open your mouth and stand in the altar and say, I have been a sinner, I have been lying, I have been a thief. Now, that confession, it now opens a door for forgiveness. Hallelujah. So, immediately you open your mouth and confess and say, I am a sinner. This is what I have been indulged in. Now, that confession, it is the first step that is leading you into the right living with God. Hallelujah. So, confession is the step number one into walking or living right with God. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Now, confession creates a room for God in your life. Because sometimes we might want something, but God waits until that moment that you'll open your mouth and tell God, God, I need healing. God, I need school fees. God, I need a job. God knows this is what my daughter wants. This is what my son wants. But he's waiting for you to just open your mouth. Immediately you open your mouth, then you receive that which you want. Hallelujah.
Amen.
So, number one is confession. Number two, do the right thing. How do you do the right thing? Hello? How do you do the right thing? You do the right thing by following the commandments of God. That is number one. By following the commandments of God. There are commandments that we were given. The 10 Commandments that in the Bible in Exodus chapter
20.
Nimesikia tu mtu mmoja. The 10 Commandments are in Exodus chapter
20.
20. So when you go and read Exodus chapter 20, you will find they are written how we are supposed to live right with God, following the 10 Commandments. That is doing the right thing. Number two, you should live the right, you should do the right thing. And when you do the right thing, this means that you live in the will of God. Living in the will of God. So do the right thing. Number two, we have said number one, follow the commandments. Number two, live in the will of God. Hallelujah.
Amen.
Now let's read Genesis chapter 2. Genesis chapter 2. Let's read from verse 7, and it says, Then the Lord God formed a man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being. Now the Lord God planted a garden in the east of Eden, and there he put the man he had formed. I'm looking for where God told Adam. Verse 15, it says, The Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to work in it and take care of it. And the Lord God commanded the man, You are free to eat from any tree in the garden, but you must not eat from the fruit, from the tree of knowledge and of good and evil. For when you eat from it, you will certainly die. This was a command. This was a command. So if Adam chose to follow what God had told him, That means that he will be doing the right thing, and in that doing the right thing, he was living in the right way of God. Hallelujah. But now you see that Eve comes, and through the serpent, Eve indulges Adam into eating the fruit. So it inamtoa, how will I say this? Inamtoa. Is that the right word to use? Inamtoa kwa uwepo wa Mungu, something like that. So when we do the right thing, or when we put it in our mind that this is what God has said, this is what I am expected to do, this is the will of God in my life, you will not turn and listen to the voice of the evil one. You will have that mandate. You will say, this is my mandate. God has told me this is what I'm supposed to do. So that command that you've been given by God is the will of God. God did not just give the commandments for the commandments to be there just for us to be reading them. They were there because these are the will of God. If you want to know how God wants you to live, read the commandments and understand them. Then you will know that now this is the will of God for me to live, for me to walk, for me to do things. This is the will of God. Hallelujah.
Amen.
Now, another thing, live right with God and he will cause your enemies to make peace with you. At the moment when you start living right with God or living in the will of God or doing the right thing, God will cause your enemies to make peace with you. You'll just find somebody mlikosana maybe last year, somebody just calls you and anakwambia, let's meet, I just want us to talk and make peace. From nowhere, just because you are living in the will of God. Hallelujah. And this will be followed by the book of Proverbs chapter 16, verse 7. Proverbs chapter 16. And I will read. When the Lord takes pleasure in anyone's way, he causes the enemies to make peace with them. Self-explanatory. So when you live in a way that pleases God, God will find pleasure in what you are doing. Amen?
Amen.
And immediately God finds pleasure in what you are doing, he now causes your enemies to come and make peace with you. Are we together?
Yes.
Now, who is an enemy? Who is an enemy? Anyone? According to you, how do you understand an enemy? The word enemy, how do you understand it? Who is an enemy? Anybody ajibu tu. How do you understand the word enemy? An enemy. Enemy. Yeah, watu wajui maana ya enemy. Yes.
According to me, an enemy is anyone who wishes bad to you and anyone who has wronged you.
Somebody else? Mwingine, another definition of enemy.
Enemy ni someone who resists you ama hates you.
Another person. Who is an enemy? Tunasema God will cause your enemies to come and make peace with you. But now let us understand, who is this enemy?
Person who is against you.
Person who is against you. Uh-huh. Another person. You know, I'm a teacher, and according to teaching, wanasemanga every answer is correct until proven wrong. Hello? Every answer is correct until proven wrong. So just give me your answers. Who is an enemy? Yes, this side. Huku hii side watu hawajasema kitu. Who is an enemy?
You can write this. An enemy is a person who hates you with no reason. Yaani mtu anakuchukia tu. Unapatana na mtu pale nje, umjui, hamjaiongea, hakuna mahali mshaizozana naye, but the person just hates you for no reason. Now, these are the people who God anawaleta tu. They just come and start making peace with you. Hallelujah. Unapata tu mtu anakuja tu anakusalimia, hajai kusalimia tangu mjuane. This person now comes for the first time anakusalimia, anakuambia, "Dad, hey, hallelujah, Bwana Yesu asifiwe." Like, huyu mtu hajai nisalimia, what is happening? So those are the people who God now brings closer to you and they make peace with you. Umeelewa sasa? Now, when it comes to Christianity, our enemy is the devil. Are we together? Our enemy is the devil. Now, the devil, when you read the book of Job, you will find he was roaming around. God met the devil and he asked him, "Where are you coming from?" And the devil answered that, "I am just to and fro." Then God asked him, "Have you seen my servant Job?" So the devil is, this is how it proves that the devil is our enemy. The devil wanted to prove to God that Job was not righteous. Are we together? So the devil he waits for that chance that God will give him just to prove that you are not a righteous person or a person that is not living right with God. But when the devil comes and finds you, you are doing the will of God, you pray, you read the word, you are straight with God, he will not get that chance to prove to God that you are not a righteous person. Are we together? Now, if we take Job for instance, if Job was not straight with God, then God has now given Satan the opportunity for Satan to go and test Job. Then he goes and finds Job is not straight. Job is just blaming God for what is happening in his life, and now he's there. The test has come. Job angefail, right? But when you're found that you're strong, you have been doing what is right, even God himself will testify before Satan and tell him that this is a man who is upright. Now let us desire to live to a point where God can even stand and say, Erica is a lady who is upright. Erica is a lady who can stand and fight for me, for my name. Hallelujah. You know, there's some people who call themselves Christians, but ukimpeleka pale nje kwa plot, mtu anauliza, huyu mtu ameokoka kweli? But you, because you're a Christian, mnakujanga church unampata, you know this person is upright. But even people outside there cannot confess that this person is righteous or upright. So your actions will also determine whether you're living right with God or not. So number one, we said confession. Number two, we said doing the right thing. Number three, your actions. Number three is your actions. What you do portrays if you're living right with God, if you're doing the right thing. What you do, how you speak to people, how you relate with the people you live with, it will prove to us if you are truly a Christian or not. Hallelujah. Na mwimbaji akaimba akasema, matendo, tazama matendo yangu. If you want to know I'm a Christian, just nitafute tu uone tu vile naishi and you will know enyewe this person is truly a Christian. Now I come here today, nimepreach, today is on Sunday. Then unipate mahali kesho Monday, you find me somewhere doing very nasty things. Unasema, huyu ndo ule msichana alikuwa amesimama pale mbele jana anatuhubiria. So your actions, your actions. Now actions, this is man and man, not man and God. Because that person, that brother, that sister that you live with is now representing God. So whatever you will do towards this brother or sister will now represent what you are portraying to God. Because utasema, I will do the right thing just when pastor is seeing me. Hallelujah. Remember, Pastor is also a human being. Pia yeye itafika siku ya hukumu atasimama mbele za Mungu peke yake na wewe utasimama peke yako. Atasimama aseme, what is your name? Grace. Ati Grace alikuwa mshirika wangu, acha nimtetee. It will be you and you alone. Utaulizwa mbona ulienda ukachuna ule. Wewe mwenyewe utajibu. Your pastor will not be there to answer for you. So your actions, make sure your actions, whatever you do, help you to live right with God. Hallelujah. Number 4, forgiveness. Forgiveness. Forgiveness inaingilia wapi? I am a Christian. Acha tu nikutumie juu ndo najua jina yako. Grace amekuja kanitega. Okay? Today's date 6 of July. Tupatana na Grace 2026, the same date. Bado nimemholdia grudge. Nasema sitamsalimia kwa sababu last year a date like this alinitega nikaanguka. And yet I call myself a Christian. Then it happens that today ndio Mungu amekuja kunyakua watu wake that same day. Nitaenda. Why? Kwa sababu sijamsamehea. Now, forgiveness. What does forgiveness do? Forgiveness, kitu ya kwanza, inani relieve mimi. Me personally. Immediately nita forgive Grace, nita feel I am at ease. Kuna ile mzigo fulani kama mtu hujasamehea mtu unakuanga nayo. But immediately forgive that person, you feel free. Na immediately you're free, now God comes in and dwells inside of you. Amen. Sasa hata ikipata hiyo siku ndo Mungu amekuja kunyakua watu wake, you will automatically go because you don't have that burden in you yenye itakuzuia kunyakuliwa. Hallelujah. So forgiveness. In fact, kwa hizi vitu zenye tumeongelelea zote, the main thing is forgiveness. Why should we come to church? Unaamka asubuhi unapigwa na hii baridi unakuja hapa, then because you did not forgive somebody alikutusi, ukose kwenda mbinguni. Si afadhali tungelala. Somebody is getting what I'm saying. Read Matthew chapter 18. Matthew chapter 18. I will read from verse 21. And it says, Then Peter came to Jesus and asked, Lord, how many times shall I forgive my brother or sister who sins against me? Up to 7 times? And Jesus answered, I tell you, not 7 times, but 77 times. Amen. Now, Jesus is telling us that we should forgive 70 times 7. Sasa, mtu anikosee leo, nimsamehe. Anikosee kesho, nimsamehe. Mpaka ifike 70 times 7. Some Christians, hebu sasa tukuje tu kwa kimwili. Leo ni kutusi, kesho nikuje nikupige, hiyo siku nyingine nikuje nikuibie nguo, siku nyingine nikuje nivunje mlango yako, hiyo siku nyingine nikuje nikuibie kiatu. Utanisamehea mara ngapi? Utanisamehea mara ngapi? Tukue tu realistic sasa. Sasa tuachane na Ukristo. Tuachane sasa na Ukristo. Leo nimekuja, nimekupiga. Kesho nikuje nikuibie nguo. Hiyo siku nyingine nikutusi. Hiyo siku, but I'm just doing this to provoke you. Utanisamehea mara ngapi? Now we are talking sasa ni kimwili. Sasa acha nini sasa na Ukristo? Tunaongea sasa kimwili. Utanisamehea mara ngapi? Au unasema acha Ukristo ikae. Si ndio? Yeah.
Utanitusi ya kwanza niseme, acha tu nimsamehee leo. Unisamehee ya tatu nakwambia acha Ukristo ukae. This is too much. Unasema huyu mtu amenizoea. Si ndio? Yeah. So forgiveness, it carries a very big part in our Christian life. Najua watu wengine wanaichukulianga kama mzaha, but it really, really carries a very big part in our Christianity. Bwana Yesu asifiwe. Now, when you live right with God, no curse shall befall you. Praise God. Sijui ni kitabu gani, verse gani inasema, I shall bless those who bless you and curse those who curse you. Now we imagine too, you're always living right with God. Kila kitu you're doing, you're just pleasing God. Will God really allow somebody akuja aeke curse juu yako? It's not possible. God will just remember, this person, kama ni church on time, kama ni kusaidiana, anasaidia kila mtu. Kama ni kusamehea, anasamehea kila mtu. Kama akifanya dhambi, yeye ndio wa kwanza kuja kuomba msamaha. So God will be like, this person does not deserve a curse upon her or him. Hallelujah. Namalizia. I hope mtu anapata kitu. Tuko namba 4. Number 5 sasa. Dwell in God's presence always. Ways, kwa wale wenye wamefika tukiendelea, we are talking about ways of living right with God, and we are in number 5, dwelling in God's presence always. Dwelling in God's presence always. What do I mean by dwelling in God's presence? Number 1, meditating on His word. Meditate on His word. Number 2, fellowship with other believers. Fellowship with other believers. So we have said meditating on God's word always. So anytime when you create your time to meditate on the word of God, anytime the enemy will come trying to fight you or trying to tempt you, the enemy will find that you're filled with the word of God. That whatever may come, when you use the word of God to pray, it is going to be like a shield. It is going to be like a weapon. Praise God. So dwelling in God's presence, it helps us to live right with God. Hallelujah. Because the word, it has a lot of things yenye tukisoma inatufunulia vitu mingi sana. Many things are hidden in the word of God. In that, utasikianga tu watu wengine wanasemanga, najua kitu fulani fulani, unashangaa hizi vitu wanazijulianga wapi. But when you dig deeper into the word of God, you will also find yourself having knowledge of the same things. Hallelujah. So living right with God goes hand in hand with dwelling in the presence of God. Number 2, I've said fellowship with other believers. Amen. I believe hapa kunakuanga na morning glory, right? Create time, hata kama ni once a week. Even if it is once a week, fika tu kwa hiyo morning glory and see what will happen in your life. Sometimes tusichukulienge tu vitu hivi hivi. These small small things yenye tunafanya spiritually, people take it lightly, but kuna mahali inasaidianga. It takes us a very long way. When you'll be in that old age, now we are youths. Ukifika 90, you'll be telling God, God, remember, there's a time I used to sacrifice my time. Nafika church 6, just praying. That prayer will come one day and fight for you. Hallelujah. Living right with God. Let's read, nikimalizia, let's read the book of Luke. Luke chapter 22. Luke chapter 22. I'll read from verse 31. Then Simon Simon, Satan has asked to sift all of you as wheat. But I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. And when you have turned back, strengthen your brothers. So number 6, unwavering faith. Number 6, ways of living right with God. Number 6, have unwavering faith. I will repeat that verse. Luke chapter 22, verse 31, and it says, Simon, Simon. Now this is Jesus talking to Simon. He's telling him, Satan has asked to sift all of you as wheat. Do we know wheat? Si tunajua unga ngano. Now, the devil has come to Jesus. Amemwambia, I want you to give me the opportunity or the permission nisiage siage hao watu wako wakuwe kama unga ngano. Tunasiagwa aje? With problems. The enemy will bring problems. Akurushie problems, problems, problems until umefika to a point you cannot take it anymore. Ama akuletee magonjwa. Praise God. Yani you're just in and out of hospital, in and out of hospital. Praise God. Or if you're a student, school fees ikatae tu. Yani wewe tu umeingia tu hivi shule leo, unaambiwa rudi home. Kesho ukikuja unaambiwa bado, mpaka ile siku utalipa, until your faith now dies. But now Jesus is telling Simon Peter, I have prayed for you. I have prayed for you that your faith may not fail. Now this is to us. Let us build our faith to a point enye hata tupigwe na nini, no matter what comes, no matter what goes. Things will come, things will go. People will come in your life, people will go. Burdens will come, sickness are there. But when you have faith that is not shaken, believe you me, nothing will bring you down. Hallelujah. So immediately you have that faith, your enemies will be looking at you na shangaa, ah, huyu mtu anakaanga aje? Why? Because you have faith. Yani wewe hushtuliwi na anything. When sickness comes, you're there strong. When problem comes, you're there strong. So have faith. Praise God. Let your faith fight for you anytime. Let your faith fight for you. Praise God. Now, I want to give you two people who lived right with God and the benefits they encountered. Praise God. So you can write people in the Bible who lived right with God. Number 1, Job. I'll be done in the next 3-5 minutes. Job. Job lived right with God. And he had faith. Praise God. If Job was a man who did not live right with God, then the moment the wife alimwambia, mkufuru Mungu wako na ufe, Job will have done that and angekufa. Praise God. But Job lived right with God until mpaka mara ya mwisho yenye shetani aliona, I can no longer put this man into test. He has proven that he is a man who is upright. And everything was restored back. So the benefits that Job got, one, his spiritual life was taken to another level. Praise God. Number 2, his wealth. He received his wealth double of what he had lost. Hallelujah. The children, the cattle, everything was doubled. Praise God. Just because he chose to live right with God. Hallelujah. Number 2, Enoch. Enoch lived right with God until he was taken. He did not die. Enoch did not die. Si kama sisi tunakaa tunangoja siku yenye tutakufa ndio tuende tumlaki Bwana Yesu. But Enoch was was taken by God just because he lived right with God. So number one, when you live right with God, your spiritual life will continue going to another level. The more you live right with God, the more your spiritual life inaendelea kupanda. So if you have that desire of serving God, you have that desire of seeing yourself growing spiritually, just live right with God. Have faith. If you know leo ni hii wiki nimetenda dhambi, just come to the altar and tell God, hii ndio hii na hii na hii ndio nimefanya. Please forgive me. Be a person who forgives people. Usingoje ati uitwe uambiwe nilikuona kwa mali fulani ukifanya kitu fulani fulani fulani. Be a person mwenye anavunjika. Don't wait for somebody to come and tell you, kneel down and pray for forgiveness. Anytime you feel, we are human beings. Not that we are righteous. Hata mimi sometimes I find myself doing something, mpaka nashangaa, what am I doing? But immediately I come to my senses, I will come back to God and tell God, I have done this and this. Please forgive me. So number one, confess. Number two, be a person who forgives. Usibebe watu kwa moyo wako. The more you carry people, the more God anatoka kwako. We have said that when you forgive, you relieve yourself. And when you relieve yourself, God anapata place ya kukaa ndani yako. Hallelujah. Don't let your faith go down. Don't let your faith fail. Usikubali imani yako ishuke just because of the challenges that life brings. Usikubali imani yako ishuke just because of your health issues. Don't allow your faith to fail. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
So that is the word I had. Na I thank God because I believe imeanguka kwa mchanga ulio bora. When the mustard seed was being planted, mustard seed ilirushwa kwa the good soil and the thorny. So it is for you to decide wewe ni mchanga ulio bora yenye itafanya huo neno uenee. But let this word have an impact to you and to somebody else. Praise God. Mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Najua kila mtu ameshika yake hapo. Unajua yenye umeshika itakusaidia. Kila mtu anashika kitu inamsaidia, anaona ana feel inamsaidia. Unajua kila mtu amepata yake hapo hivyo. Tunakaribisha praise and worship team. Karibuni.